الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Alfaslu thalith, ahkamun takhtassu bilhaidh walistihadha wannifas, hukmu zinazohusu hedhi wa ilistihadha na damu ya ugonjwa, wanifas na damu ile ya uzazi. Awalan alhaidh. Awalan taarifu alhaidh, maelezo kamili ya hedhi. Alhaidhu fi lugha huwa sayalan, hedhi katika lugha ni sayalan, ile kutirizika damu. Walhaidhu shar'an damun yakhruju min qa'ri rahimi almar'a fi awqatin ma'luma min ghairi maradhin wala isaba, ni damu inayotoka katikati ya mfuko wa uzazi wa mwanamke katika nyakati maalumu bila maradhi. Damu inatoka bila maradhi katika nyakati maalumu. Wa innama huwa shay'un jabala Allahu alayhi banati Adam, hili ni jambo ambalo Allah amewaumbia wale wanawake wa Adam. Hili ni jambo ambalo Allah amewaumbia banati Adam, wanawake wa Adam. Khalaqahu Allahu fi rahim, Allah ameiumba damu hiyo katika mfuko wa uzazi. Litaghdhiyati alwaladi fi rahim, ili iwe ni chakula cha mtoto fi rahim, katika mfuko ule wa uzazi. Wakta alhamli, wakati wa mimba. Wakati mama anapokuwa na mimba, mtoto wake anakula chakula chake, ni ile damu yake ambayo ilikuwa itoke wakati ambapo hana mimba. Na ndiyo maana damu ile haitoki mwanamke akiwa na mimba, ni kwamba ni chakula cha yule mtoto aliyeko tumboni. Thumma yatahawalu labanan ba'da wiladatihi, kisha inabadilika inakuwa ni maziwa baada ya kuzaa kwake. Baada ya kumzaa yule mtoto, ile damu inabadilika inakuwa ni maziwa. Fa idha lam takun almar'atu hamilan wala murdi'an baqiya hadha ad-damu la masrifa lahu, ikiwa mwanamke akiwa hana mimba au hanyonyeshi, inabakia ile damu haina mahali, yani haina matumizi, haina mahali pa kutoka. Fayakhruju fi awqatin ma'luma, hapo inatoka katika nyakati maalumu. Tu'rafu bil'ada au daurati shahriya, inaitwa ada, damu ya ada ya kawaida, au inaitwa ad-daurati shahriya, hiyo alhaid. Hiyo ndiyo maelezo kamili ya hedhi. Sinu alhaid, umri wa hedhi. Asinu alladhi tahidhu fihi almar'atu ghaliban aqallu sinni, yani ghaliban aqallu sinnin tahidhu fihi almar'a 9 sinin ila 50 sana. Umri ambao mwanamke anatoka hedhi mara nyingi, uchache wa umri ambapo mwanamke anapata hedhi ni miaka 9 mpaka miaka 50. Qala ta'ala, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna 3 ashhur wallai lam yahidhna, na wale wanaokata tamaa na hedhi, yani wanawake ambao umri wao ni mkubwa, damu ile haitoki tena. Min nisaim, katika min nisaikum, katika wanawake wenu. Inirtabtum, mkitia shaka, eda zao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidna, na vile vile wale ambao hawajapata hedhi eda zao ni miezi mitatu. Fallai yaisna man balaghna 50 sana, ambao wamekata tamaa ni wale waliofikia miaka 50, haitoki tena ile, kwa hiyo eda zao ni miezi mitatu. Wallai lam yahidhna, na wale ambao hawajapata hedhi, hunna sigharu duna tis'i, ni wale watoto ambao ni chini ya miaka 9, hawa pia ni kwamba hawajapata hedhi. Kwa hiyo umri wa kupata hedhi ni kuanzia miaka 9 na kuendelea mpaka miaka 50. Ahkamul haid, hukmu za mwanamke mwenye hedhi. Yahrumu fi hali alhaidhi wat'uha fi lfarji, Ni haramu katika hali ya hedhi kuwatiiwa mwanamke katika tupu yake, liqaulihi taala wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid, watakuuliza kuhusu hedhi, waambie hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahid, waepukeni wanawake katika wakati wa hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakurubie mpaka wataharike. Fa idha tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah, wakisha taharika waingilieni pale alipokuamrisheni Allah. Inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahhirin, Allah anawapenda wenye kutubia na anawapenda wenye kujitaharisha. Maulama wamekhtalifiana katika hii wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, msiwakurubie msiwaingilie mpaka wataharike. Baadhi ya maulama wanasema kutaharika ni kuoga, ikishakatika ile damu yake halafu waoge, hapo ndio itakuwa yajuzu mume kumuingilia. Wengine wanasema la, ikishakatika tu ile damu akijitaharisha tu pale, hata kama bila kuoga yajuzu kumwingilia. Wa min haulai ulama waliosema hivyo, Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema inatosha tu ile kujisafisha yule mwanamke, inatosha, yajuzu kuingiliwa na mumewe hata kabla hajaoga. Kama mume labda ana haraka sana, hata kabla hajaoga, nafsi ya kujitaharisha tu pale inatosha, yajuzu kumuingilia. Kwa ni ikhtilafu ya maulama, kauli yoyote inajuzu kuifuata. Wayastamiru hadha at-tahrim, unaendelea kuharamishwa huku ila an yanqatia anha khuruju dami alhaid wa taghtasila minhu, mpaka ikatike kukatike kule kutoka kwa damu ya hedhi na aoge. Hapo uharamu utakuwa umemalizika, yajuzu kumwingilia. Liqaulihi ta'ala wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Wayubahu lizawji alhaidhi an yastamti'a minha bima duna aljimai fi lfarji, ni halali kwa mume wa mwanamke mwenye hedhi kustarehe naye bila kumjami katika tupu yake. Yajuzu kustarehe naye, lakini bila kile kitendo cha ndoa tu asikifanye. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, isna'u kulla shay'in illa nikah, fanyeni kila kitu isipokuwa jimaa tu ndiyo msifanye. Kwa hiyo yajuzu kwa mume kustarehe na mke wake mwenye hedhi isipokuwa ile jimaa ni haramu. Na Uislamu ni kinyume cha Mayahudi na Manasara. Mayahudi walikuwa wake zao wakipata damu hii wanawatenga na kuwekea kibanda, wanamjengea kibanda kando ya nyumba yao, wanamjengea kule, hawamkurubii, hawali naye, hawazungumzi naye mpaka ile damu ikatike. Hao ni Mayahudi. Manasara nao wao wanawaingilia wake zao hata kama wakiwa na hedhi. Uislamu ni wasat baina alyahudi wan nasara, ni kati na kati baina ya Mayahudi na Manasara, ni kwamba yajuzu kustarehe naye, lakini kile kitendo tu cha ndoa ndicho haramu wakati mwanamke ana hedhi, lakini anakuwa naye, anakula naye, anacheka naye, analala naye, anastarehe naye, isipokuwa kile kitendo tu ndio ni haramu. Huu ndio Uislamu uliokuja, ni wasat baina alyahudi wan nasara. Tatruku alhaidhu as-sawma was-salata fi muddati haidhiha. Katika hukumu za mwenye hedhi ni kwamba anawacha mwenye hedhi saum, anawacha kusali katika muda wa hedhi yake wote, iwe ni siku 6 iwe ni siku 7, hasali wala hafungi. Wayahrumu alaiha fi'luhuma, bali ni haramu kwake kusali na kufunga, ni haramu. Wala yasihani minhuma, wala mambo hayo hayasihi minha, kwa mwanamke huyo. Hata akifunga saumu yake haisihi, hata akisali sala zake hazisihi, bali anapata madhambi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, alaysa idha halat almar'atu lam tusalli wa lam tasum, si akipata hedhi mwanamke hasali na hafungi. Alhadithu muttafaqun alayhi. Fa idha tahurat alhaidhu fa innaha taqdi as-sawm wala taqdi as-salah, akishataharika mwenye hedhi Hapo atalipa saumu na halipi sala, atalipa saumu halipi sala. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kunna nahidhu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anasema tulikuwa tukipata hedhi katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fakunna nu'maru biqada'i sawm, tulikuwa tunaamrishwa kulipa saum, wala nu'maru biqada'i sala, hatuamrishwi kulipa sala. Na hii ni tashil, ni kumsahilishia mwanamke, kwa sababu sala za siku 7 sio rahisi kuzilipa, sala za siku 6 sio rahisi kuzilipa, ni sala nyingi. Kwa hiyo kwa kumsahilishia mwanamke ndipo halipi sala, lakini saumu analipa saumu baada ya kutaharika. Walfarqu, yaqulu Sheikh, walfarqu wallahu aalam anna salata tatakarraru, kwa sababu sala zinakaririka, falam yajib qada'uha, haipasi kuzilipa, lilharaji walmashaqqati fi dhalik, kwa sababu ya uzito wa kulipa sala, bikhilafi saum, kinyume cha saum. Saumu haina uzito wa kulipa, lakini sala ina uzito wa kulipa. Kwa hiyo amehafifishiwa mwanamke kutolipa sala, lakini saumu lazima alipe. Halafu yahrumu ala alhaidhi massu almushafi min ghairi hail, ni haramu kwa mwenye hedhi kushika msahafu bila kizuizi. Liqaulihi ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, hawaishiki Qur'ani isipokuwa wenye kutaharishwa. Walima fil kitabi alladhi katabahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam li'Amr ibn Hazm la yamassu almushafa illa tahir, asiushike msahafu isipokuwa mtu aliyetahara. Wa huwa yushbihu almutawatir, inafanana na mutawatir hadithi hii, litalaqi nnasi lahu bilqabul, kwa sababu watu wameipokea hadithi hiyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, madhhabu al-a'immati al-arba'a annahu la yamassu al-mushafa illa tahir, madhehebu ya maimamu wanne ni kwamba hashiki msahafu isipokuwa aliye tahara. Wa amma qira'atu al-Qur'an wa amma qira'atu al-haid lil-Qur'an min ghairi massi al-mushafi fahiya mahallu khilafin baina ahli al-ilmi. Ama kusoma mwenye hedhi Qur'ani bila kushika msahafu, hapa ni mahali pa khilaf baina ahli al-ilmi. Wal ahwatu, kauli ambayo ni ya kutoa shaka, annaha la taqra'u al-Qur'ana illa inda dharura, ni kwamba mwanamke mwenye hedhi hasomi Qur'ani isipokuwa kwa dharura, kama idha khashiyat nisyanahu, kama akiogopea kuisahau. Wallahu aalam. Hii ni moja katika kauli za maulamaa, lakini kauli mukhalif ni kwamba alhaidhu, mwenye hedhi, yajuzu kusoma Qur'ani, pia yajuzu kushika msahafu akasoma Qur'ani, yajuzu, na hakuna, wanasema maulamaa hawa, hakuna aya au hadithi inayokataza hilo. Ama aya aliyoitoa shekhe hapa, la yamassuhu illa almutahharun, hii wanasema mutahharun si wanadamu, na aya inarudi, dhamiri inarudi kwenye lauhil mahfudh. La yamassuhu, yani hawaishiki lauhil mahfudh isipokuwa malaika wenye kutaharishwa. Aya hii sio wanadamu almutahharun, almutahharun ni malaika ndio wenye kutaharishwa, hawaishiki lauhil mahfudh isipokuwa malaika wenye kutaharishwa. Na pia hadithi aliyoitoa baadhi ya maulamaa wanaidhoofisha hadithi hii, kwa hiyo wanasema hakuna makatazo yaliyokuja kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi kusoma Qur'ani au kushika msahafu, isipokuwa lazima tufahamu kwamba kusoma Qur'ani na kushika msahafu katika hali ya tahara ni aula na thawabu ni nyingi zaidi. Lakini yajuzu kusoma Qur'ani bila udhu, yajuzu kusoma Qur'ani katika hali hiyo ya hedhi, lakini ni aula zaidi, ni bora zaidi kusoma Qur'ani katika hali ya tahara.
Na hii wanatolea hadithi maulama hawa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha fi hijjatil wada, alipokuwa na Mtume saa sallam, akapata katika siku zake, akaingia katika siku zake pale katika tawaf, Mtume akamzuia kutufu, akamwambia if'ali ma yaf'alu alhaju ghaira alla tatufi, fanya yote anayoyafanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu tu, usitufu al-Kaaba, kwa sababu tawafu ni lazima tahara. Lakini wanasema maulama, yote anayofanya mwenye kuhiji yanaingia nini? Kusoma Qur'ani, kushika msahafu, yote haya anafanya mwenye kuhiji, na ndipo alipomwamrisha mama Aisha ayafanye yote isipokuwa tawafu. Tawafu haisihi bila tahara na kuswali kama tulivyosoma hadithi hii iliyopita. Kwa hiyo kauli hii mukhalif inasema yajuzu haid kushika msahafu pia na kusoma Qur'ani. Pia imekuja hadithi katika Bukhari taaliqan inasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi, Mtume alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote, katika hali ya tahara na hali ya isiyokuwa tahara, yajuzu kusoma Qur'ani. Kwa ni masala khilafia baina ulama sunna. Yahrumu ala alhaidhi at-tawafu bilbait, ni haramu kwa mwenye hedhi kutufu al-Kaaba, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam liAisha lamma hadat if'ali ma yaf'alu al-hajju ghaira alla tatufi bilbait hatta tatuhuri, fanya anayoyafanya mwenye kuhiji isipokuwa usitufu al-Kaaba mpaka utaharike. Kwa hiyo mwanamke akiwa kule Makka, aidha katika hali ya katika ibada ya haji au umra, ikamjia ile damu yake, ni haramu kutufu al-Kaaba mpaka ataharike, ndiyo akafanye tawafu. Ama amali nyingine zote anaweza akazifanya, amali nyingine zote si lazima tahara, isipokuwa hii ibada ya tawafu hii ni lazima tahara. Kwa hiyo atangojea mpaka ataharike, ende akafanye tawafu, aidha iwe ni tawafu ya umra au tawafu liifadha ya haji. Kadhalika yahrumu ala alhaidhi allubthu fi lmasjid, ni haramu kwa mwenye hedhi kukaa msikitini, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam inni la uhillu almasjida lihaidhin wala lijunub, mimi siuhalalishi msikiti kwa mwenye hedhi na mwenye janaba, siwahalalishi kukaa katika msikiti. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam innal masjida la yahillu lihaidhin wala junub, msikiti sio halali kwa mwenye hedhi na mwenye janaba. Hapa pia pana kauli mukhalif kwamba yajuzu pia mwenye hedhi kukaa msikitini, isipokuwa ahakikishe tu kwamba amejifunga vizuri, damu haitadondoka ikachafua msikiti, kwa sababu damu ya hedhi ni najisi. Wayajuzu laha almururu min almasjid min ghairi lubthin, yajuzu kwa mwanamke kupita pale msikitini bila kukaa. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nawilini alkhumrata fil masjid, Mtume alimwambia mama Aisha, nipe khumra, yani khumra hii sajada ya kusalia, nipe huo msala wa kusalia ulioko msikitini. Fakultu, nikasema inni haid. Mama Aisha sema nikamwambia mimi nina hedhi. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna haidhataki laysat biyadiki, hedhi yako haiko katika mkono wako, nipe huo mswala wa kusalia, kwani hedhi yako haiko katika mkono wako, kuonesha kwamba wewe uko tahara, mkono wako ni tahara, lakini tahara hiyo ya hedhi, kwamba una hedhi, kwamba si tahara, si kwamba inazuia kunipa kitu au kunipa mkono, haizuii. Wala basa an ta'tiya alhaidhu bil adhkari shar'iyya, sio vibaya kuleta mwenye hedhi dhikri za kisheria, kumtaja Allah, min at-tahlil, kusema la ilaha illa Allah, watakbir na kusema Allahu akbar, watasbih na kusema subhanallah, wal ad'iya na kuleta dua. Si vibaya, anatakiwa aseme hivyo mwanamke akiwa katika siku zake. Wa an ta'tiya bil awradi ash-shar'iyya al-mashru'a fi as-sabahi wal masa, Azilete zile auradi za kisheria zinazotakiwa zisomwe asubuhi na jioni, azilete akiwa katika siku zake. Wa inda naum, adhkari za kulala azilete, walistiqadh, na za kuamka. Wala ba'sa an taqraa fi kutubil ilmi, pia sio vibaya kusoma vitabu vya ilmu katafsir walhadith walfiqhi, sio vibaya kusoma vitabu hivi. Faida katika hukumu ya rangi ya njano na rangi ya kijivu inayotokana na mwanamke. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, as-sufra shay'un kas-sadidi ya'luhu sufra, ni kitu kama usaha ambayo inakuwa juu rangi ya njano. Walkudra shay'un kalauni alma'i alwasikhi alkadir, na kudra ni kitu kama rangi ya maji machafu, maji ambayo yana rangi ya kijivu. Fa idha kharaja min almar'ati kudra au sufra fi waqti adatiha fa innaha ta'tabiruhuma haidha ya'khudhani ahkamahu sabiqa. Ukitoka kwa mwanamke rangi hiyo ya kijivu au rangi ya njano katika wakati wa ada yake, wakati wa siku zake, ikatoka maji ya rangi hiyo, basi maji hayo mwanamke huyo atazingatia maji hayo kuwa ni hedhi. Ya'khudhani ahkamahu sabiqa, yatachukua maji hayo hukumu za hedhi zilizotangulia zote. Ni kwamba bado hatakiwi aingiliwe na mumewe, yale mambo ambayo ni haramu yote yanaendelea, yakiwa yale maji yale yanatoka katika siku zile zile zake za hedhi. Wa in kharaja min almar'a fi ghairi waqti al'ada, lakini maji hayo yakitoka kwa mwanamke katika isiyokuwa wakati wa ada yake wa siku zake, fa innaha la ta'tabiruhuma shay'a, mwanamke huyo hatazingatia maji hayo kitu chochote. Wa ta'tabiru nafsaha tahira, na ataizingatia nafsi yake kuwa ni tahara. Yale maji hayatadhuru yakiwa yatatoka katika wakati wa tahara yake, tayari siku zake zimemalizika, yakatoka maji yale machafu, yale maji si lolote, bado yuko tahara, wala asitie wasiwasi wowote. Liqauli Ummi Atiyata radhiyallahu anha, kunna la na'uddu alqudrata was-sufrata ba'da at-tuhri shay'a, tulikuwa hatuhisabu rangi ile ya kijivu na rangi ya njano baada ya kutoharika, hatuihisabu ni jambo lolote, manake haidhuru ikiwa inatoka baada ya kutoharika. Alhadithu rawahu Abu Daud wa rawahu al-Bukhari duna lafdhi ba'da at-tuhri, amepokea hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari bila ya lafdhi hili ba'da at-tuhri. Kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata shay'a. Wa hadha lahu hukmu ar-raf'i 'inda ahli al-hadith. Hadithi hii ina hukmu ya rafi, yani ni marfu'un hukman kwa watu wa hadithi, liannahu yu'tabaru taqriran min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sababu hii inazingatiwa kwamba ni uthibitisho wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amelithibitisha jambo hilo. Wa mafhumuhu anna al-qudrata was-sufrata qabla at-tuhri haidhun ta'khudhani ahkamahu. Mafuhumu ya hadithi hii ni kwamba ile rangi ya kijivu na rangi ya njano kabla ya tahara ni hedhi. Ikiwa ni kabla ya tahara ya maji yale ya rangi hizo ni hedhi, ta'khudhani ahkamahu, yanachukua hukumu za hedhi. Na ikiwa yatatoka maji yale baada ya kutaharika, basi maji yale ni tahara wala si hedhi. Faidatun ukhra, faida nyingine, ma alladhi ta'rifu bihi almar'atu nihayata haidhiha, jambo gani ambalo mwanamke atajua mwisho wa hedhi yake? Swali, jawabu, taarifu dhalika binqita'i dami, mwanamke atajua hilo kwamba mwisho wa damu yake kwa kukatika ile damu.
Ikishakatika ile damu haitoki tena, hapo ni kwamba damu ile ndiyo mwisho. Wadhalika biihda alamataini, na hilo ni kwa moja katika alama mbili. Alalamatu lula nuzulu lqassati lbaydha, wa hiya bifathi lqafi maun abyadu yatbau lhaid yushbihu maa aljis, kushuka maji meupe. Anasema bifathi lqafi qassa maun abyadu yatbau lhaid, ni maji meupe yanayofuatia hedhi. Yushbihu maa aljis, yanayofanana na maji ya chokaa. Kwa hiyo yanapotoka yale, hii ni alama ya kwanza kwamba hedhi imekwisha. Waqad takunu bighairi launi lbayad, na huwa ikawa kwa isiyokuwa rangi nyeupe. Faqad yakhtalifu launuha biikhtilafi ahwali nisa, huenda ikapishana rangi yake kwa hitilafu ya hali za wanawake. Wanawake kama wanaokhtalifiana, ndiyo maji hayo yanayokhtalifiana, mara nyingine yanakuwa meupe, mara nyingine ni rangi nyingine. Kwa hiyo hii ni alama ya kumalizika ile hedhi. Alalamatu thania aljufuf, ukavu. Wa huwa an tadkhula hirqatun au an tudkhila khirqatan au qutnatan fi farjiha, ni kuweka kitambara au pamba katika farji yake. Thumma tukhrijuha jafa laysa alaiha shay, kisha aitoe ile pamba au kile kitambara hali ya kuwa ni kikavu, hakina kitu chochote, la min addami wala min alkudra au sufra, hakina damu au hakina rangi ile ya kijivu au hakina rangi ya njano. Hapa ni kuonesha kwamba hedhi ile imekwisha. Kwa hizi ni alama mbili ambazo hujulikana intihai au nihayati haidhi almar'a, mwisho wa hedhi ya mwanamke. Ma yalzamu alhaidha inda nihayati haidhiha, mambo ambayo yanamlazimu mwenye hedhi ikimalizika hedhi yake. Yalzamu alhaidha inda nihayati haidhiha an taghtasil, inamlazimu mwenye hedhi ikimalizika hedhi yake aoge. Wadhalika bi an tastamila almaa biniyati tahara, na hilo ni kwa kutumia maji kwa nia ya kujitaharisha. Fi jamii badaniha, katika mwili wake wote. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, fa idha aqbalat haidhatuki fada'i salah wa idha adbarat faghtasili wasalli, ikija hedhi yako fada'i sala, wacha sala, wacha kuswali. Wa idha adbarat, ikiondoka ikimalizika, faghtasili wasalli, oga na usali. Kwa jambo la kwanza linalomlazimu mwenye hedhi baada ya kumalizika hedhi yake ni kuoga. Wasifatuhu, na sifa yake, an tanwiya rafaa alhadath au taharata lissalati wa nahwaha. Sifa ya kuoga ni kunuia kuondosha ile hadath au kujitaharisha kwa ajili ya sala na mfano wake. Thumma taqulu bismillah, kisha atasema bismillah. Na haya ni moyoni, haya anayanuia moyoni, na hiyo bismillah pia anaisema moyoni akiwa chooni. Akiwa chooni haisemi kwa dhahir bismillah, nia haitamkwi, nia haitamkwi, iwe ni katika kuoga au katika sala au katika saumu, nia ni moyoni. Anniyatu mahalluha alqalbu, nia mahali pake ni moyoni. Wanutqu biha bid'atun dalala, kuitamka nia ni uzushi tena wa upotevu. Hakuna kutamka nawaitu sauma ghadin an adai, hakuna kutamka nia wala katika sala nawaitu fardha dhuhur fardha al-asri, hii pia hakuna. Nia ni moyoni. Thumma taqulu bismillah, kisha atasema bismillah. Thumma tafidhu almaa ala jamii jismiha, kisha atamimina maji juu ya mwili wake wote. Waturawi usula sha'ri ra'siha, na atatia maji katika mashina ya nyele za kichwa chake.
Wala yalzamuha naqluhu in kana madhfura, wala haimlazimu kuzifumua zile nywele zake zikiwa zimesongwa, si lazima azifungue, wajibu wake tu ni kuziweka maji. Wa innama turawihi bilma, isipokuwa anazitia maji peke yake, sio lazima kuzichangua halafu azisonge tena, sio lazima. Wa inistamalat sidra, na akitumia mkunazi au almawad almunadhifa, au vitu vile vinavyosafisha maalmai, pamoja na maji, fahasan, ni vizuri zaidi. Mkunazi unatoa mapovu kama sabuni. Kwa ikiwa atatumia mkunazi au vitu vingine ambavyo vinasafisha sabuni pamoja na maji ni vizuri. Wayustahabu akhdhu qutnatin fiha miskun au ghayruhu min at-tibi taj'aluha fi farjiha ba'da al-ightisal. Ni sunna pia achukue pamba ambayo ndani yake kuna miski au kitu kingine katika marashi akiweke katika tupu yake baada ya kuoga. Liamrihi sallallahu alayhi wasallam Asmaa bidhalik, kwa sababu ya amri yake Mtume sallam alipomwamrisha Asmaa hivyo aweke shay'in min almiski au min at-tib ili kuondosha harufu ya ile damu. Tambihun muhimu, uzindushi muhimu. Idha tahuratil haidhu au nufasau qabla ghurubi shamsi lazimaha an tusalli adh-dhuhra wal asra min hadha al-yawm. Akitaharika mwenye hedhi au mwenye nifasi kabla ya kuzama jua, itamlazimu kusali sala ya dhuhuri na alasiri ya siku hiyo. Akitoharika alhaid au nufasa kabla ghurubi shamsi, kabla ya jua kuzama, inamlazimu asali sala ya dhuhuri na alasri ya siku hiyo. Waman tahurat minhuma qabla tului alfajri lazimaha an tusalli almaghriba walishaa min hadhihi al-laila. Na aliyetaharika katika mwenye hedhi au mwenye nifasi kabla ya kutokeza alfajiri, yani alitaharika usiku kabla alfajiri, inamlazimu kuswali maghrib na isha za usiku huo. Lianna waqta as-salati thaniya waqtun lis-salati al-ula fi hali al-udhri, kwa sababu wakati wa sala ya pili ni wakati wa sala ya kwanza katika hali ya udhur. Wakati wa sala ya pili ni wakati wa sala ya kwanza katika hali ya udhuru. Yani kwa mfano wakati wa dhuhuri, wakati wa alasiri ni wakati wa dhuhuri katika wakati wa udhuru, hali ya udhuru, msafiri. Kwa mfano msafiri yajma'u, anajumuisha baina ya sala mbili, jamu taqdim. Kwa hiyo wakati ule wa alasiri pia ni wakati wa dhuhuri, anaweza akafanya jami taakhir, akasali adhuhuri na alasiri katika wakati wa dhuhuri. Kwa ndo akasema kwa sababu wakati wa sala ya pili ni wakati wa sala ya kwanza katika hali ya udhuru, udhuru kama huo wa safari. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Fatawa المجلد 22 صفحة 434: ولهذا كان جمهور العلماء كمالك والشافعي وأحمد إذا طهرت الحائض في آخر النهار صلت الظهر والعصر جميعا. جمهور العلماء، كل لما علماء kama Imam Malik na Imam Shafi na Ahmad, akitwaharika mwanamke mwenye hedhi mwisho wa mchana anasali ya dhuhuri na laasiri pamoja. Wa idha tahurat fi akhiri al-layl, na akitwaharika mwisho wa usiku kabla alfajiri, sallati almaghriba wal ishaa jamia, atasali magharibi na isha zote, kama nukila dhalika an Abdurrahman ibn Auf, kama lilivyonukuliwa hilo wa sahabi Jalil Abdurrahman ibn Auf wa Abi Huraira wa Ibn Abbas, lianna alwaqta mushtarakun baina as-salatayn fi hali al-udhri, kwa sababu wakati unashirikiana baina ya sala mbili katika hali ya udhur, kama tulivyoelezea Alasri na adhuhuri katika msafiri yajuzu kuziswali jamu taakhir. Fa idha tahurat fi akhiri nahari fa waqtu dhuhri baqin, akitoharika mwanamke mwisho wa mchana wakati wa dhuhuri unabakia. Fatusalliha qabla al-asri, ataisali ya dhuhuri kabla ya sala al-asiri. Wa idha tahurat fi akhiri al-layl, akitoharika mwisho wa usiku, fa waqtu al-maghribi baqin fi hali al-udhri, wakati wa magharibi nao unabakia katika hali ya udhuru. Fatusalliha qabla al-isha, atasali magharibi kabla ya isha. Intaha kalamu Sheikh al-Islam rahimahullah. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika fatawa arkani sala anasema kwamba hili jambo hili sio la lazima, si lazima, kwa sababu pale hakuswali swala ya dhuhuri ilikuwa bado yuko katika siku zake, bado anaendelea na ada yake. Kwa hiyo alikuwa na udhuru pale, alikuwa na udhuru. Kwa hiyo sio lazima kwamba akitoharika mwisho wa mchana aje aiswali na hii adhuhuri pia, kwa sababu adhuhuri ilitokea wakati yuko na udhuru wake ule wa ada yake. Kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema jambo hili sio la lazima. Mafhumu hadha? Wa amma idha dakhala alaiha waqtu salati, ama ikiingia kwa mwanamke huo, ukiingia kwa mwanamke huyo wakati wa sala, thumma hadat, kisha akapata hedhi, au nafasat, au akapata nifasi, kabla an tusallia, kabla hajasali, falqaulu rajihu annahu yalzamuha qada'u tilka sala, kauli yenye nguvu ni kwamba itamlazimu kulipa sala hiyo, allati adrakat awwala waqtiha, sala ambayo amediriki mwanzo wa wakati wake, hakusali, kisha akapata hedhi au akapata nifasi, kabla an yusalliaha, kabla hajaisali. Kwa mfano alasiri imeingia saa 10 kasorobo au saa 10 kasoro dakika 10, hakusali, akakaa mpaka saa 11 kasorobo au saa 10:30. Saa 10:30 ikaja ile ada yake, hapo swala hii italazim aje ailipe, kwa sababu zimepita takriban 45 minutes hakusali. Huyo anatakiwa alipe sala hii kwa sababu muda ulipita, hakuwa na udhuru wowote wa kutosali. Hii ndiyo maana ya maneno haya ya Sheikh hafidhahullah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi majmu'i al-fatawa. Naam. Aywa, la yalzamuha, ay la yalzamuha, qultu la yalzamuha, nimekosea. Haimlazimu kulipa sala hiyo ambayo alidiriki mwanzo wakati kisha akapata hedhi kabla hajasali. Si lazima kusali sala hiyo, pamoja na kwamba zimepita dakika kadhaa hakusali. Hii anaruhusiwa, ni kwamba kwa vile bado ile ada yake imetuka katika wakati wa sala na hajasali, kwa hiyo sala hiyo ni kwamba haimlazimu kuilipa. Si kwamba inamlazimu kulipa, haimlazimu kulipa. Baadhi ya maulamaa wanasema ni lazima ailipe kwa sababu umepita wakati fulani ambapo ilikuwa inatosha asali lakini hakusali. Lakini Sheikh anasema hii ndiyo kauli rajih. Akisema alqaulu rajih, ina maana kuna kauli nyingine marjuh inayosema kwamba ni lazima alipe, lakini kauli yenye nguvu kama anavyosema Sheikh Al-Fauzan, haimlazimu kulipa sala hiyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi majmu' al-fatawa fi hadhihi al-mas'ala, wal adhharu fi ad-dalili madhhabu Abi Hanifa wa Malik. Kauli ambayo ni dhahiri zaidi kwa dalili ni madhhabu ya Abi Hanifa na Malik, annaha la yalzamuha shay'un, ni kwamba haimlazimu mwanamke huyo kitu chochote, lianna alqadaa innama yajibu biamrin jadidin, kwa sababu kulipa kuna pasa kwa jambo jipya. Wala amra huna yulzimuha bilqada, na hakuna amri yoyote hapa inayomlazimu kulipa. Waliannaha akharat ta'khiran jaizan, na kwa sababu aliakhirisha ile swala kuakhirisha ambako ni jaiz, inajuzu. Yani si lazima mtu kuswali mwanzo wa wakati wa sala, pamoja na kwamba ni aula.
Kama alivyoulizwa Mtume sallam, afdalul a'mal, akasema as-salatu fi awwali waqtiha, bora ya amal ni kuswali mwanzo mwanzo wa wakati, pamoja na kwamba sio lazima. Kwa hiyo huyu alichelewesha ile sala taakhiran jaizan, kuchelewesha ambako kuna juzu. Fahiya ghairu mufarrita, yeye hakufanya uzembe hapa. Wa amma naimu au nnasi, ama mwenye kulala au mwenye kusahau, wa in kana ghaira mufarritin aidan, hata kama si mzembe, fa innama yafaluhu laysa qadaan, anaofanya si qadha, bal dhalika waqtu salati fi haqqihi hina yastayqidhu wa yadhkuru, bali huo ndio wakati wa sala katika haki yake akiamka na akikumbuka. Mtume anasema man nasiya salata falyusalliha idha tadhakkar, au kama qala sallam, mwenye kusahau sala na aiswali akikumbuka. Kwa hiyo mtu alisahau kwamba si niliswali, aliona kwamba aliswali kumbe hajaswali, akaja akahakikisha kwamba hajaswali na wakati umemalizika, ule wakati anaposwali si qadha, bali ili ndio wakati wa swala yake kwa sababu ya kusahau. Pia mtu alilala wakati wa dhuhuri ukapita, akalala ukaingia wakati wa alasiri, anatakiwa ailipe sala ile, aiswali sala ile, na si qadha, ni kwamba hapati thawabu, hapati madhambi kwamba ile ni qadha. Manake mtu akichelewesha sala ukitoka wakati wake bila udhuru anapata madhambi, analipa sala lakini anapata madhambi. Lakini mwenye kulala na mwenye kusahau hawa rufia anhum alqalam, ni kwamba wakiswali si qadha, bali wanasali zile sala kwa sababu wamepata udhuru wa kulala au kusahau. Wallahu alam. Naachia nafasi ya maswali.